Kupendwa sio tija ama sio big deal, bali kuchaguliwa. Kwa hiyo mwanaume anaweza akawa amekupenda wewe, lakini kama hajakuchagua hautamzuia kukufanyia mambo mabaya. Lakini mwanaume kama amekuchagua wewe, basi utaweza kumzuia kuachana na mambo mabaya. Na ndio maana mpaka leo mnaweza mkawa mnaniuliza, mwanaume wangu ana tatizo hili na hili, nahitaji kumsaidia aache, ama nahitaji nifanye nini ili aache. Trust me, kutoacha kukukosea haimaanishi hakupendi, lakini kuendelea kukukosea inamaanisha hakukuchagua, hivyo hana wasiwasi wa kukupoteza. Kuna mtu ananielewa? Mwanaume akikuchagua atakuwa na hofu na mashaka ya kukukosa katika maisha yake. Mwanaume akitengeneza hofu ya kukukosa wewe katika maisha means ni nini? Maana yake atakuwa anafanya vitu ambavyo vita reflect na wewe. Atakuwa anazingatia sana ninachokifanya kitarejesha nini kwa mwenzangu na kitaleta matokeo gani. Ndio maana wewe mwanaume anaweza akawa anakupenda lakini akaoa mwanamke mwingine, ama unaweza ukawa na mwanaume ana mkewe lakini akawa anakufanyia vitu vizuri wewe sana kuliko hata mkewe. Swali la kujiuliza, kwa nini amwachi mkewe akakuoa wewe? Na wakati mwingine uko proud kwamba okay, napendwa na kadhalika. Trust me, mwanaume kukupenda wewe wala sio issue. Issue ni mwanaume kukuchagua. Kuna tofauti kati ya kuchaguliwa na kupendwa. Sasa mwanaume anaweza akampenda mtu yoyote, lakini mwanaume yuko very smart, hawezi kumchagua mtu yoyote. Ndio maana leo kuna baadhi ya wanawake wanaweza wakanitafuta kuniambia kwamba mwanaume wangu ana matatizo haya na haya, nawezaje nikafanya akaacha. Nisikilize kwa makini sana. Mwanaume hata akupende vipi, kama hajakuchagua basi hauna nguvu dhidi yake ya kumfanya yeye aachane na hayo yanayokukwaza na akafanya yale yanayokufurahisha. Lakini kama mwanaume amekuchagua, trust me, una nguvu ya kumfanya aachane na yale yanayokukwaza na akafanya yanayokupendeza. Sasa unaweza ukawa unaniuliza kuchaguliwa ni nini na kupendwa ni nini? Sio, unanielewa? Mwanaume ana sehemu ya hisia ambayo hiyo inaweza kumtengenezea furaha, amani na kadhalika. Lakini pia mwanaume ana sehemu ya vision, ya maono fulani ambayo hiyo haita reflect ama haitaingiliana na furaha. Si unaelewa?